Historia inatuambia vita ya pili ya dunia ilimalizika mwaka 1945 huku idadi ya watu walioripotiwa kupoteza maisha ikikadiriwa kufika milioni 70 hadi milioni 85, ambayo ilikuwa sawa na asilimia 3 ya watu wote duniani. Kwa mujibu wa hesabu ya mwaka 1940, dunia ilikuwa inakadiriwa kuwa na watu kati ya bilioni 2 hadi bilioni 3. Vita ni moja kati ya matukio yanayochangia kupoteza maisha ya watu wengi wasiokuwa na hatia. Matendo ya ugaidi, chuki na uharibifu ni sehemu ya mambo yanayochangia upotevu wa maisha ya binadamu ambayo chanzo chake ni binadamu mwenyewe. Mauaji kati ya mtu na mtu, vikundi vya watu, ugaidi, ukatili na unyanyasaji wa aina yoyote ile ni vitendo vinavyofanywa na binadamu na kuacha madhara makubwa kwenye jamii. Tofauti na wadudu au wanyama wakali, binadamu anatajwa kuwa kiumbe hatari zaidi duniani kutokana na mawazo yake ya ubinafsi yanayomshawishi kufanya vitendo hatarishi. Binadamu anaogopwa na viumbe wote duniani, hasa wale anaotumia kama chakula na wale anaowachukia. Binadamu ndiye kiumbe anayeongoza kuharibu mazingira bila kujali usalama wa wengine. Anaweza kuchoma moto misitu na kuharibu maliasili nyingi. Anaharibu vyanzo vya maji na kusababisha ukame. Binadamu ana uwezo wa kutengeneza na kuharibu vitu vingi kwa wakati mfupi. Binadamu anaweza kusambaza chuki badala ya upendo. Binadamu wenye maamuzi magumu huchochea matukio makubwa kama vita na ugaidi, matukio ambayo baadaye huacha madhara makubwa kutokana na milipuko inayosababishwa na mabomu ya kawaida na nyuklia ambayo ni tishio zaidi katika silaha za kivita.